Wafanyakazi wa kampuni ya Lake-Agro inayoendesha kilimo cha miwa katika shamba la Yala Swamp huko Siaya wameandamana kushinikiza uongozi wa kampuni hiyo kumtimua meneja anayesimamia shamba hilo kwa tuhuma za ufujaji wa fedha na kukandamiza wafanyakazi. Kulingana na wafanyakazi hao, wanamlaumu meneja huyo kwa madai ya kuvuna miwa kabla ya kukomaa na kusafirishwa hadi kiwanda cha sukari cha Kabras huko Kakamega. Wafanyakazi hao wakiongozwa na msimamizi wao Simon Obiero wanadai kuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu na haki zao za kimsingi zinadhulumiwa. Hata hivyo, usimamizi wa kampuni hiyo unasema utachunguza na kutatua masuala hayo.
Hakuna kazi yoyote alikuja hapa kufanya. Kazi yenye alikuja kufanya ni intimidation na harassment. Mwingine akakuja anaitwa Ramar. Ramar did nothing, completely nothing. Instead of investing in sugar, he invested in chili and pilipili hoho. Sasa tunataka kujua Rai alileta mtu wa kutupandia pilipili ama pilipili hoho na nyanya.
Workers are issuing a stern warning that Ramar, Adika, Oscar, and Macharia should never think that they will be reinstated back to Lake-Agro. Workers will never accept to welcome anybody seconded from West Kenya, since they only come here for their own interest. We are not going to allow that.
Now, what I can confirm is that you have presented your grievances, of which there are very many in the list. I think we'll go through the grievances and respond accordingly.